Thania, masala ya pili, almas'alatu thania, masala ya pili ni Sheikh alivyosema qailan bismillah, ambayo tushaeleza tayari, sio hivyo? Hali ya kusema bismillah, hiyo ndio maana ya samillah. Utasema bismillah, utaishilizia na hiyo sigha ambayo imetajwa bismillah, kwa sababu ndivyo alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam, ndivyo alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini ziada juu yake kwa sababu bismillahir rahman au kwa sababu bismillahir rahmanir rahim, je, hiyo yafaa au haitafaa? Au ukaegemeza katika bismillah majina mengine, labda ukasema bismi al-malik au bismi ar-rauf, na mfano kama hivyo, itafaa au haitafaa katika majina ya Allah tabarak wa taala? Itafaa au haitafaa? Bismi ar-razzaq au bismi ar-razzaq al-karim. Ahlul ilmi rahimahumullah wanasema ukisema hayo makusudio yamehakikiwa, yatakuwa yamehakikiwa, makusudio yatakuwa yamehakikiwa, kwa sababu tasmia umeileta. Lakini ahlul ilmi wameikhtilafiana kuwa lipi limekamilika zaidi katika hayo mawili, kusema tu bismillah au kusema bismillahir rahmanir rahim ndio kamili zaidi, hilo ndio bora zaidi, ndio limekamilika zaidi. Ahlul ilm wameikhtilafiana katika kulieleza suala hilo. Ahlul ilmi wameikhtilafiana katika kulieleza jambo hilo. Al-Imam Abu Zakaria Yahya bin Sharaf an-Nawawi, kadhalika Ibn Taymiyyah al-Harrani, wao wanasema az-ziyadatu akmalu wa afdalu. Wao wanasema kuzidisha kumekamilika zaidi na ni bora zaidi. Yani ukisema bismillahir rahmanir rahim inakuwa nini? Bora zaidi, kwa mujibu wa nani? Imam an-Nawawi, kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wao wanasema hivi. Lakini Abu al-Fadl Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari, yeye amekindana nao hao maulama wawili hao, akiwa ni mwenye kukosoa hayo maneno yao, akasema kwamba haya maneno wao wameyataja, lakini hawajataja dalili inayoonyesha kwamba sisi tunatakiwa tuzidishe kwa kusema Ar-Rahman Ar-Rahim. Hakuna dalili khas yufidu anna ziyadata akmal, hakuna dalili mahsus iliyopokelewa kwamba kuzidisha kumekamilika zaidi, hakuna dalili hiyo. Wa hadha huwa alqawl arrajih, na hii kauli Ibn Hajar al-Asqalani ndio kauli yenye nguvu zaidi, ndio aqwa, ndio kauli yenye nguvu zaidi. Kwa hiyo al-akmal huwa al-iqtisaru ala al-warid, kilichokamilika zaidi katika dhikri hii ni kuishilizia mtu juu ya kile tu kilichopokelewa fi sunna, katika nini? Sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, na kuna kusema bismillah bas. Akisema bismillahir rahmanir rahim ameleta kitu ambacho si bora, akaacha kitu ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo fi'li, kwa hiyo hapo tunasemaje? Tunasema kusema bismillah ndio nini? Ndio al-akmal wal afdal wa huwa sunna. Hilo ndio jambo ambalo limekamilika na ndio bora zaidi, na hiyo ndio sunna. Ama kusema bismillah ukizidisha kusema bismillahir rahmanir rahim, hukumu yake aljawaz, inajuzu, lakini sio kamilifu na sio bora na sio sunna. Umeelewa mpaka hapo? Tayib.
Hiyo ni masala ya pili. Na Sheikh pia akasema wa kul bi yamini. Kwa hiyo adabu ya kwanza min adabi at-ta'am nini? At-tasmiya, ndio tulikuwa tunaizungumzia hiyo at-tasmiya, na hali zake ni hizo ambazo tumezitaja hapa. Na adabu ya pili min adabi at-ta'am, Sheikh amesema wa kul bi yaminik, wa kul bi yaminik, na kula kwa mkono wako kulia. Kwa hapo katika hiyo adabu nitutajia sisi kifaa ambacho tutatumia kukulia chakula, nao ni mkono wa kulia, nao ni mkono wa kulia. Na hili amelisema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yetu ile ile ambayo tumeitumia kule mara ya mwanzo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia yule ghulam, ya ghulam, ewe kitoto, idha akalta, utakapokula chakula, faqul bismillah, basi sema bismillah, wa kul biyaminik, na kula kwa mkono wako wa kulia. Hadithun sahih, sahahahu al-Albani fi silsilati al-ahadith as-sahih. Kwa alimwambia kula kwa mkono wako wa kulia, kula kwa mkono wako wa kulia. Kwa hilo pia limekuja katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Hadithi ya nani?
Hii hadithi ni ya sahaba mtukufu ya ghulam, ewe mtoto, idha akalta faqul bismillah. Hii hadithi hii ni nakumbuka kama ni ya nani, sahaba ya nani yule? Ya ghulam, ya ghulam. Tayib, kwa hiyo hadithi ni hadithi ya Amr bin Salama, amesaisha au ipo katika Sahih Bukhari na Muslim, na aliambiwa ghulam mwenyewe ndo alikuwa ni yeye Amr bin Salama. Ghulam mwenyewe, kitoto chenyewe kilikuwa ni huyu Amr bin Salama wakati kwa mtoto mdogo, hajafikia umri wa baligh bado, hajafikia umri wa baligh. Hiyo ni adabu min adabi at-ta'am, al-aklu bil yamin, aklu at-ta'am bil yamin, kula chakula kwa kutumia mkono wa kulia. Lakini vile vile hata kunywa kwa mkono wa kulia, kunywa kwa kutumia mkono wa kulia. Vipi yule ambaye anatumia kijiko? Jaiz kutumia kijiko, sababu hapa ametajia ala, kifaa cha kulia chakula ni mkono. Je, vipi yule ambaye atatumia kijiko? Ahlul ilm wanajuzisha, la ba'sa bidhalik, hakuna ubaya katika hilo. Ka Sheikh Muqbil wa ghayruhu min ahli al-ilm wanajuzisha kula kwa kutumia mkono, kula kwa kutumia kijiko, lakini hicho kijiko ukishika kwa mkono wako wa kulia. Tayib.